Serikali ya Tanzania imeelezea kusikitishwa kwake na vifo vya watu wasio na hatia kutokana na vurugu zinazoendelea kufuatia vita kali ya Israel na Palestina, ambapo imeungana na familia zilizofiwa kuomboleza vifo vya wapendwa wao huku ikiwaombea majeruhi wapone haraka. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki leo Oktoba 8, 2023 imesema Tanzania inalaani vikali ukatili uliotokea na kusema vurugu hazijawahi kuwa njia bora ya kutatua matatizo, huku ikitoa wito kwa pande zote kutafuta amani ya kudumu kwa njia ya kukaa mezani na kufanya mazungumzo ili kuepusha vifo na majanga zaidi. Hamas Jumamosi ilitekeleza shambulio la kushtukiza ambalo lilishirikisha wapiganaji kadhaa walioingia katika miji ya Israel karibu na ukanda wa Gaza na baadaye kukafuatiwa na mashambulizi makali ya roketi na vurugu zinazoendelea hadi leo Jumapili. Wizara ya Afya ya Palestina imesema Wapalestina 313 wameuawa na karibu 2000 wamejeruhiwa huko Gaza kufuatia mashambulizi ya anga ya kulipiza kisasi kutoka Israel tangu Jumamosi, huku Wizara ya Afya ya Israel ikisema hadi kufikia sasa Waisraeli 300 wameuawa na wengine wengi kutekwa nyara, lakini pia watu 2000 wanatibiwa hospitali na 19 kati yao wapo mahututi. Katika hatua nyingine, Umoja wa Afrika AU umeelezea kusikitishwa na vita mpya iliyoibuka katikati ya Israel na Palestina, ambapo imetoa wito kwa pande zote mbili kukomesha mara moja uhasama wa kijeshi na kurudi kwenye meza mazungumzo bila masharti na kutekeleza mpango wa kuunda nchi mbili. Mwenyekiti wa AU Moussa Faki amesema mzozo huo utakuwa na athari mbaya kwa maisha ya watu, ambapo amesema sababu ya vita hiyo ni kukataliwa kwa haki za kimsingi za watu wa Palestina, hususan ile ya kuwa na serikali huru. Mimi ni Bakari Chijumba.